Akizungumzia juu ya tukio hilo, mmiliki wa gari Steven Dickson Michael, mara baada ya kushuhudia gari yake ikiteketea kwa moto, huku yeye pamoja na abiria aliyefahamika kwa jina la Rehema Kisaka wakifanikiwa kutoka salama, amesema walianza kusikia harufu ya moshi na kwamba wakati anashuka kuangalia tatizo ni nini, ndipo alikuta imeanza kushika moto.
Ajali hiyo ilitokea, tulianza kusikia harufu ya moshi wakati tunaendesha. Tulianza kusikia harufu ya moshi, tafuta sehemu ambayo tunaweza tukapaki tuangalie tatizo ni nini. Wakati nashuka naangalia chini, moto ulikuwa tayari ushaanza kuwaka kwenye tenki. Tulikuwa tunatoka Mwanza tunakuja Geita hapa. Gari haikuwa na changamoto yoyote, kwa sababu mara ya mwisho tumekaguliwa Kasangwa na askari wa barabarani, ilikuwa vizuri.
Ilikuwa na abiria wangapi?
Tulikuwa wawili, mimi dereva pamoja na mwenzangu.
Aina gani gari?
Ni Subaru Forester.
Ni moto, gari imeungua. Sina maelezo sana, ndio maana nikasema ongee yule kaka. Mshtuko lazima, kwa sababu ni yani tulikuwa tuna imagine kama ingekia wapi, tuko kwenye mwendo ingekuwaje. Kwa hiyo tuliposikia kelele za watu tunageuka nyuma ya sisi tunaona moshi, tuliwahi kushuka na vilivyowezekana tulishuka navyo. Ya wakati tunakuja kuna sehemu tulisikia harufu. Tulisikia harufu tukapaki, tukaangalia nini, hatukuona, tulichongea tairi, everything was okay. So tuliendelea mdogo mdogo, lakini so tunakuja taratibu, tunasikia kelele sasa za watu, moto moto moto, ndio tunaangalia nyuma, moshi moto umewaka.
Hatua gani za haraka ambazo mlichukua kama zimamoto na shirika nyie ili kuhakikisha kwamba moto unauzima nyie kama nyie?
Tulichukua extinguisher na majirani walikuja kusaidia na extinguisher zao, kuwezekana na maji na nini, ikawa imeshindikana.
Labda kuna vitu vimeungua vya thamani pale ndani ya gari, au ni vitu gani vimeungua kwenye gari?
Documents labda tukuweza kutoa, sina, sijui, kwa sababu mimi nilishuka na pochi tu, vingine vyote vilitolewa na watu. So.
Kwa upande wao, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameelezea namna ambavyo ajali hiyo ilivyoweza kutokea na juhudi ambazo waliweza kuzifanya katika kusaidia kuzima moto kabla ya jeshi la zimamoto.
Mfanya biashara katika eneo hili la stendi. Hii gari ilikuja inatokea maeneo ya Shirabela huko. Sasa wakawa kuna baadhi ya bodaboda wanaikimbilia, wanaikimbiza, wanasema kwamba gari inawaka moto. Bahati nzuri ndio ikaja ikasimama hapo, wakashuka wale abiria, watu wakaanza katika juhudi za kupambana kuuzima moto. Wananchi wamepambana kuzima moto lakini ikashindikana. Teketea yote, lakini hata fire hawakuonekana mpaka gari imeisha kabisa. Mwisho wa siku wamekuja gari imeshaungua kabisa, ndo wanatokea hao.
Nini sasa kifanyike kwa fire?
Yani wao wanatakiwa wawe active kwa sababu hapa siku zingine ambazo tunawaona hapa wakipita, hata kama hamna matukio, wanapita kwa mbwembo, wanakimbia wao, muda wote wanapita kwa haraka haraka. Lakini hivi tukio kama hili limetokea zaidi ya dakika 45 nzima hawajafika eneo la tukio mpaka mali inaungua, inateketea, wao hawaja. Kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi kwenye matukio kama haya, wao wanakuwa active, wanakuja kwa wakati ili kuweza kuepusha majanga kama haya, kwa sababu hapo kama hao ingekuwa karibu na makazi ya watu, ungekuta mali zingine za watu wengi zingeungua. Kama hapo tayari wamesha tia serikali hasara, lami imeungua pale kama inavyoonekana. Kwa hiyo serikali inatakiwa ifanye maboresho katika vitengo hivi vya zimamoto.
Kwa majina naitwa Mohamed Kavula, naishi hapa mjini Geita. Hii gari imeanza kuwaka moto mdogo mdogo kwenye tairi ya nyuma, lakini fire wamekuja wakati gari imeshaisha kabisa. Kwa kweli nimejikuta nina hasira tu, gari sio ya kwangu, lakini nimechukia mno. Na katika kitengo kinachotakiwa kufutwa na Rais Samia ni fire. Hakifai, hakifai hata kidogo.
Naitwa Isaya Daudi Sungura. Kweli hili tukio lilivyotokea, sisi tunafanya hapa kazi stendi, tulikuwepo tukakimbia, tumejitahidi kutaka kuokoa hii ajali ya moto ikatushinda. Tumazima fire zilizokuwepo tukapulizia ikatushinda, moto ukawa umezidi. Kuna watu baadhi wamejaribu kutafuta utaratibu na namba za fire, tumewapigia simu mapema sana.
Tukajitahidi, lakini kwa hili tukio wamekuja wamechelewa mpaka wamekuta gari inaishiria kabisa. Mimi lawama yangu kwa kweli, hiki kitendo kama fire wanakuwepo hapa mjini na tukio limetokea mjini, wajaribu kuwa wanawahi matukio kama haya. La sivyo ingelikuwa stendi ingeleta hasara zingine na kuunguza magari mengine yaliyokuwa karibu na hii gari.
Ezekiel William. Mimi nahusika na gari, kwa nimekuja kuziba tairi gari hapa chini ya stendi hapa. Hii gari Forester Subaru imepita ikiwa inawaka moto kwa mbele kwenye plate number. Maana sisi tumeiona kwa pale tukiwa watu kama sita hivi, tumeiona ikiwa inawaka moto tairi nani plate number ya mbele. Tukawa tumemuita yule jamaa blaza. Mwambia blaza, gari yako inawaka, akawa naenda tu. Ila kuna bodaboda kumbe imeanzia inavyosemekana, hii gari imeanza kuwaka moto toka Shilabela. Kuna mchirizi fulani hivi ulikuwa unapita, sijui ni wa oili, sijui utakuwa ni wa mafuta. Kuna bodaboda moja ametokea kule, akawa anamkimbiza yule brother aliyekuwa anaendesha hiyo gari. Akawa anamkimbiza, alivyopita hapo hivi tukawa na sisi tunamwambia kwamba hivi, bro, tukampigia kelele tukamwambia brother, gari inawaka moto hapo mbele, lakini hakusikia. Yule bodaboda alivyopita akaenda akamtangizia mbele akamwambia kwamba hivi bro, kuna gari yako inawaka moto. Sasa ndo akawa amesimama akapaki pale gari, na sisi wenyewe tukakimbia tukaenda pale hivi. Tukaanza kuizima kwa mchanga. Ndio tumeanza kuizima kwa mchanga. Tukapuliza mchanga, lakini bahati nzuri ikapatikana fire moja kubwa. Maana kwenye gari mle hapakuwa na fire. Ilianzia moja, fire extinguisher moja kubwa. Tukaanza kupuliza, tumezima, tumezima, lakini ikashindikana. Ikapatikana nyingine ya pili. Tumezima, tumezima, ikaja ya tatu, ya tatu nikashika mwenyewe kabisa. Ya tatu nikashika mwenyewe. Kumbe vingine nikaanza kupuliza kwenye tairi, lakini moto kwa umetuzidia. Ndio ikawa imewaka moto hivi. Kwa hiyo lakini kwa muda tulioanza nao, light kama fire, hayo fire hapa mkoa wa Geita, wenye gari lao wangekuwa wamewahi, wangeokoa hii gari. Lakini tuseme kwamba hivi yani hapa kuna uzembe wa fire extinguisher kwa kweli.
Naye afisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, Inspekta Peter Nkwabi, amesema walipata taarifa ya kuungua kwa gari mida saa 6:15 na baada ya kufika kwenye tukio walikuta gari likiwa linateketea na moto.
Inspekta Peter Nkwabi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Geita. Tumepata tukio la taarifa ya kuungua kwa gari, ilikuwa mnamo muda wa saa 6:15. Baada ya kupata taarifa, crew ya zamu ilielekea kwenye tukio na tumefika hapa kwenye saa 6:20. Kwa hiyo tumetumia takriban dakika 5 kutoka kituoni kuja hapa. Kwa ujumla tumekuta hali ya gari ni mbaya kabisa, inawaka. Tukazima huo moto kwa kutumia fomu. Lakini baada ya kufanya upelelezi imeonekana hii gari ilikuwa na watu wanawake wawili na mwanaume mmoja, lakini inasemekana wameondoka eneo la tukio na bajaji, wameelekea sehemu ambayo hatuwezi kufahamu.
Ningependa kufahamu namba za usajili wa gari na ni gari aina gani ambayo
Namba ya usajili ni T905 DXR aina ya Subaru Forester.
Kwa haraka haraka, taarifa za awali, chanzo cha moto huu ni nini?
Chanzo cha moto kwa kweli mpaka sasa tunaendelea na uchunguzi. Angalau tungewapata wale wahusika wa gari wangeweza kutupa ABC, angalau tukapata chanzo cha tukio ni nini, maana tumekuta moto tayari umeshakuwa mkubwa. Kwa kweli wananchi wengi huwa wanalalamika tu, lakini ukimbana ukamuuliza, umeuona moto, umetoa taarifa saa ngapi? Kama nilivyosema hapo awali kwamba sisi kama jeshi tumepata taarifa ya moto saa 6:15 na saa 6:20 tukawa tumeshafika kwenye tukio. Kwa hiyo tumetumia takriban dakika 5. Nitoe tu wito kwa wananchi, endapo tukio lolote la moto au maokozi linapotokea, basi wasisite kutumia namba yetu ya dharura 114 na tutaweza kuwahi kwenye tukio.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.